Jamani, kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Mabusi Peter, ambaye pia kamanda wa mkoa wa Tabora, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kama mtakumbuka na ninyi ni mashuhuda, jana tumepata tukio kubwa la kutisha katika mkoa wetu. Tukio hili kama nilivyosema hapo awali limetokea katika kata ya Gongoni, manispaa ya Tabora na mtaa wa Bachu. Na niseme kwa ukweli tulipata wito wa simu. Tulipata wito wa simu majira ya saa 9:14. Lakini kabla ya wito wa simu alikuja mtu kwa miguu kuripoti kituo cha zimamoto manispaa kwamba kuna tukio. Na bahati nzuri aliwakuta vijana wapo, akawaambia habari ya tukio. Walichomwambia wakamwambia tunakuja. Jana na kwa muda wa wiki iliyopita tumekuwa na emergency ya gari ya manispaa. Tunatumia magari mawili. Tunatumia gari la airport, lakini pia tunatumia gari la washawasha la polisi. Na ndio maana mtashuhudia waliokuja na gari ya washawasha sio polisi, ni zimamoto. Sasa waandishi wengi wamesema kwamba polisi ndio wamezima nini? Wamezima moto. Zimamoto wamesema hawana nini? Hawana maji. Lakini kiuhalisia waliokuja na gari ya polisi ya washawasha kuzima moto ni zimamoto, na zimamoto ndio waliozima polisi, waliozima hiyo moto. Polisi yote hakuwepo. Ukiacha wale ambao walikuja kwa ajili ya kuangalia usalama wa nini? Usalama wa tukio, matengenezo. Kwa hiyo tumekuwa na magari mawili, gari la airport na gari la emergency la polisi ambayo tunayatumia kwa sasa. Gari la airport kulikuwa na ndege isingeweza kutoka. Kwa hiyo gari pekee lililokuwa imebaki ni gari la polisi. Lakini cha msingi pia mkumbuke, gari la polisi makusudi yake sio kuzima moto, makusudi yake ni mengine. Kwa hiyo hata muda mwendo kutoka pale lilipokuwa limepaki kuja kwenye tukio litachukua dakika 2, 3, 4, 5 hadi 10. Kwa sababu lenyewe ni zito ukilinganisha na magari yetu ya nini? Ya operation ya zimamoto. Kwa hiyo hilo pia ndio nitaka muelewe vizuri kwamba sio kwamba zimamoto hatukuwa na gari wala hatuna gari. Zimamoto gari lipo na yanafanya kazi kama ilivyokuwa ni nini. Bahati nzuri au bahati mbaya ile gari imeshushwa injini kwa sababu imepata uharibifu kidogo mwingi hadi kwenye injini. Kuna sapi imeharibika na nini. Kwa hiyo ile gari ni kubwa hadi kuitengeneza, kufunga injini na kadhalika, sio chini ya wiki moja hadi mbili itachukua. Kwa hiyo kitendo cha kutengeneza ile gari hadi kamilike, kwa maana ya kushusha injini, kupandisha injini na kadhalika, sio chini ya wiki moja hadi mbili ili ikamilike vizuri. Kwa hiyo taratibu zinaendelea na matengenezo yameanza. Kwa hiyo tunaamini ndani ya kipindi cha mwaka.